Ikiwa inaelekea kutimia kwa juma moja tangu kutokea kwa ajali hiyo kwa mkoani Kagera, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA imesema hakuna vikwazo kwenye malipo ya bima kwa abiria waliokuwepo safarini kwa kuwa utaratibu uko wazi. TIRA imesema kampuni ya ndege ya Precision imekata bima kwenye kampuni iliyosajiliwa nchini na hivyo watu waliojeruhiwa pamoja na ndugu wa waliofariki dunia kwenye ajali hiyo wanapaswa kufuata taratibu ili malipo ya bima yafanyike kwa wakati. Nimezungumza na afisa uhusiano wa TIRA Oyuke Philemon.
Wananchi kwanza wana haki ya kulipwa fidia kama sehemu ya haki yao baada ya kuwa wamehusika katika hiyo ajali. Na niwaeleze tu kwamba hii ajali ya ndege imehusisha chombo ambacho kimekatiwa bima nchini mwetu na kampuni ambayo iko hapa nchini tumeisajili kama mamlaka ya bima. Cha kwanza ni kampuni ya ndege ambayo imehusika katika hiyo ajali kuitaarifu kampuni ya bima ambayo imekata bima kwayo kwamba mimi nimepata ajali, japokuwa inafahamika, lakini kwa utaratibu wa bima ni lazima kwamba afanye atoe taarifa kama utaratibu unavyohitajika. Lakini vile vile kwa sababu ni yeye mwenyewe ndio mmiliki wa ule mkataba, hao wataalamu wa watu waliohusishwa kwenye ajali wanaweza kutumia hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuwasilisha madai yao kwa kampuni ya ndege ama kuwasilisha madai yao kwa kampuni ya bima ambayo imekatia hiyo ndege bima.
Kuna kundi la watu ambao wamenusurika na wapo hai mpaka hivi sasa, lakini kuna kundi la watu ambao wamefariki dunia katika ile ajali, pengine sasa kuna ndugu zao.
Ndio.
Haya makundi mawili ni hatua zipi ambazo wanapaswa kuzipitia baada ya kuwa kampuni ya ndege imeshatoa taarifa katika kampuni ya bima kutokana na ajali iliyotokea?
Kundi la kwanza kwa maana ya mtu aliyepoteza uhai akiwa ndani ya chombo cha anga, maana yake wanaopaswa kupata fidia ya janga hili ni wale ambao tunasema watu wake wa mirathi, warithi wake ambao bado wamebaki.
Hatujaona uzoefu mkubwa katika masuala ya ajali za ndege hapa nchini, kwa maana hizi ndege zinazobeba abiria, na hata rekodi zinaonyesha kwamba hii ndio ajali kubwa ya pili kutokea hapa nchini. Je, unaweza ukatuambia pengine unahisi mchakato unaweza ukawa unachukua muda gani, kwa maana mtu anapoenda sasa kuwasilisha hizo taarifa kwamba naye ni miongoni mwa waliokuwa kwenye ndege na wameumia ama wamepoteza ndugu, wanaweza wakachukua muda gani mpaka kufikia hatua hiyo ya kupewa malipo ya bima?
Ingekuwa ni kuna chombo kimeathiri watu wengine zaidi ya wale ambao wako ndani ya chombo, ndio ingechukua muda mrefu kidogo, kwa sababu kwenda kuangalia mazingira yaliyoharibika, watu waliojeruhiwa, maana ya mali na zilizoharibika, ndio ingechukua muda. Lakini kwa sababu sasa hivi katika ajali hii, katika muktadha huu, wengi waliodhurika au wahanga ni wale waliokuwa kwenye ndege, wanatambulika. Kwa hiyo tunaamini kwamba itachukua muda mfupi kuliko ambavyo inavyochukua miezi mingine kama 6 zaidi au mwaka mzima, kulingana na ukubwa wa janga ambalo limetokea na limesababishwa na hiyo ajali ya ndege.
Sasa Oyuke, hebu tuambie kwenye swala la malipo yenyewe kiwango kinaweza kikawa kiko vipi? Kwa sababu kuna wenye wasiwasi kwamba hapa inahitajika fedha nyingi kwenye malipo ya bima kiasi kwamba wakati mwingine kama kampuni ya bima haiko sawasawa inaweza ikatetereka ama ikafilisika kabisa.
Soko letu ni soko ambalo ni salama na kampuni zote ambazo zimesajiliwa ndani ya soko letu zina uwezo wa kuhimili majanga. Lakini katika utaratibu wa bima, ni kweli hayo majanga yanaweza kuwa ni makubwa sana na gharama ikawa kubwa sana. Lakini kwenye bima kuna utaratibu unaoitwa bima mtawanyo. Mtu anapopata janga kubwa, ama anapokuwa amechukua janga kubwa, kwa mfano hili la ndege, mpaka sasa hivi mkataba uliopo ni wa kukinga zile ndege zote za kampuni ya ndege iliyopata ajali, unaongelea dola milioni 50 kwa ndege zote. Na ukiangalia kwa pande wa abiria unaongelea dola milioni 170 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hizo ni fedha nyingi sana kwenye soko letu, lakini zimegawanywa ama zimetawanywa kwenye masoko mengine ambayo yana uwezo wa kusaidia pindi janga linapotokea. Na kwa maana yake ni kwamba kwa mfano janga hili lilivyotokea Tanzania na ikatokea gharama zimefika labda tuseme bilioni 15 mpaka bilioni 30, kwa maana ya kwa sababu ndege inaweza ikaenda mpaka bilioni 9.5 mpaka bilioni 10, wahanga wakaenda mpaka bilioni 20 na zaidi. Kwa hiyo ukikuta kama hivyo, ina uwezekano, kuna uwezekano wa kuchukua fedha kutoka kwenye makampuni ambayo wamegawanya hili janga kwalo. Kwa hiyo kampuni yetu ya ndani imechukua hili janga ikaona ni kubwa, lakini italitawanya kwa kampuni za ndani iwezekana, ama kwa kampuni za nje ambao zinashughulika na bima mtawanyo. Na Tanzania tuna kampuni ambayo inafanya, tuna kampuni tatu za bima mtawanyo.
Na tunashirikiana na masoko mengine ya nje huko Ulaya, Marekani, huko Eastern Ulaya Mashariki na bara la Asia. Tunashirikiana nao ikitokea majanga makubwa kama haya ili iwe rahisi kuyafidia na lisiharibu uwiano wa soko la ndani.